Hii ni News 24 and 7 update. Sasa leo nataka nikuletee kidogo kuhusiana na story fupi ambayo inamwelezea kiongozi wa Korea Kusini ni jinsi gani ambavyo watu waliweza kuzusha kwamba kiongozi huyo amefariki. Mimi ni Tory Nnko, hebu karibia twende sambamba. Rais Donald Trump wa Marekani amesema kwamba anajua hali ya Kim, rais wa Korea Kusini, kufuatia madai kuhusu afya ya kiongozi huyo wa Korea Kaskazini kutokuwa sawa. Rais huyo alisema kwamba hawezi kutoa maelezo, lakini anatumai kwamba Bwana Kim yu shwari tena na mzima kabisa. Kumekuwa na uvumi uliokuwa ukizunguka tangu Bwana Kim alipokosekana katika sherehe za kuadhimisha sikukuu muhimu nchini humo. Hata hivyo, maafisa wa Korea Kusini wanasema kwamba hakuna lisilo la kawaida nchini humo, yani hali ni shwari njema kabisa na kiongozi wao yu mzima wa afya. Na katika kikao cha faragha siku ya Jumapili, waziri anayehusika na masuala ya kuleta amani katika mataifa hayo mawili, Mheshimiwa Kim Yong Chul, alisema kwamba serikali ina uwezo wa kiintelijensia kusema kwamba hakuna kisicho cha kawaida kilichokuwa kikifanyika nchini humo. Uvumi kuhusu hali ya kiafya ya kiongozi huyo wa Korea Kaskazini ulianza baada ya kutoonekana katika maadhimisho ya sikukuu iliyofanyika tarehe 15 mwezi Aprili. Vyombo mbalimbali vya habari vya Korea Kusini wiki iliyopita viliripoti kwamba Kim huenda alifanyiwa upasuaji wa moyo ama alikuwa amejitenga ili kuzuia maambukizi ya virusi vya corona, yani COVID-19. Hata hivyo pia vilisema kwamba ametuma ujumbe wa pongezi kwa wafanyakazi waliokuwa wakijenga hoteli ya kitalii katika mji wa Wonsan, eneo ambalo vyombo vya habari vya Korea Kusini vinasema huenda ndiko Kim anakoishi kwa sasa. Kim Jong Un yuko hai na hali yake ni shwari tena sana. Amekuwa akiishi katika eneo la Wonsan tangu tarehe 13 mwezi Aprili. Hakuna kisicho cha kawaida ambacho kimegunduliwa, alisema, na akakanusha kabisa kwamba rais wao ni mzima tena wa afya. Sasa huu uvumi ulianzaje? Hebu tucheki hapa. Baada ya kukosa kuhudhuria sherehe ambayo hajawahi kukosa kuhusu kuadhimisha kuzaliwa kwa babu yake mnamo tarehe 15 mwezi Aprili, kukosekana kwake ndiko kulizua mjadala wa hali yake ya kiafya kwa watu, ya kwamba pengine alivyofanyiwa upasuaji wa moyo huenda labda ndugu yetu amefariki alafu anaficha, ama pengine labda kutokana na maradhi ya corona kuingia nchini labda na vitu vingine kama hivyo akaamua kwenda kujificha. Mara ya mwisho alionekana katika chombo cha habari cha serikali mnamo tarehe 12 mwezi Aprili akikagua kundi la ndege za kivita. Na katika ukaguzi huo alionekana kabisa kuwa ni mtu ambaye afya yake ipo shwari kabisa na hana tatizo lolote. Sasa mara baada ya treni yake binafsi kuonekana sehemu fulani hivi, ndo baadhi ya maneno yakaanza kuibuka hapo. Picha za satellite za wiki iliyopita zilionyesha treni maalum inayomilikiwa na Kim Jong Un katika eneo la Wonsan, na hivyo basi kuziongeza uzito ripoti ambazo zilikuwa zinavuma. Wiki iliyopita China ilidaiwa kutuma kundi moja la maafisa wake kwenda Korea Kaskazini, wakiwemo wataalamu wa kimatibabu, yani wataalamu wa afya. Na kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba sio mara ya kwanza Kim kwenda mafichoni. Iko hivi, mwaka 2014 Kim Jong Un alitoweka kwa siku 40 kuanzia mapema mwezi Septemba, hatua zilizozua uvumi mwingi sana, ikiwemo ule wa kwamba huenda amepinduliwa na wanasiasa wengine. Baadaye akajitokeza akipigwa picha na mkwaju, na vyombo vya habari vya serikali vilikiri kwamba alikuwa akiugua, lakini havikuzungumzia alikuwa anaugua ugonjwa gani. Sasa ripoti ya kuugua kwake ilikujaje? Madai kwamba afya ya Kim Jong ilikuwa mbaya yalijitokeza katika ripoti ya tovuti iliyokuwa ikimilikiwa na watoro wa Korea Kaskazini. Chanzo ambacho hakijulikani kiliambia gazeti la kila siku la DK kwamba wanaelezwa amekuwa akiugua ugonjwa wa moyo tangu mwezi Agosti, lakini hali hiyo ikazidi kuwa mbaya baada ya kuzuru mlima Paektu mara kwa mara. Hata hivyo, ilivifanya vyombo vya habari vya kimataifa kuanza kuzua mjadala. Kwa hiyo hapo ndo mwanzo ambapo afya ya rais wa Korea Kusini walianza kudai ya kwamba mheshimiwa yuko safi na vitu vingine vingi kama hivyo. Nikuambie tu ya kwamba usisahau kusubscribe, kubonyeza ile alama ya kengele na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii ili kila jambo ambalo unataka kulijua utajua hapo. Mimi ni Tory Nnko, Tory Nnko.